Lakini pia ni mchezo ambao wanayanga nao walikuwepo kwa namna moja ama nyingine kushuhudia burudani ya mchezo husika. Bwana, tuko poa?
Niko poa kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari shwari.
Burudani umeiona?
Burudani tumeiona.
Umeenjoy?
Kiasi unajua wanasema adui yako muombe njaa, ila naona KMC leo walipwaya sana.
Walipwaya.
Walipwaya uwezo wao.
Ulitegemea wangekaza zaidi ya hivi?
Nitegemea wangekaza, wangempunguzia pointi huyu mtu wetu huyu.
Lakini haijakuwa hivyo.
Haijakuwa hivyo, lakini ndio mchezo wa mpira, una matokeo yote, kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kutoa draw. Lakini bahati nzuri ni kwamba wametuzidi mechi, wametuzidi pointi nafikiri ngapi? 2 nafikiri. Tukienda kwenye mechi ya kesho tunawatoa kileleni. Wamesema wanakuwa kileleni lakini kwa muda, ni shughuli ya muda mfupi tu.
Lakini kasi ya mpinzani wako unaionaje kwenye mechi ambazo amepata matokeo mazuri baada ya kumfunga mchezo wenu mchezo wenu wa dabi ni kama ameonekana kwa moto kwenye mechi za hivi karibuni. Hauogopi?
Ni kweli kwamba sasa hivi ligi karibia timu zote zina improve na ni kitu kizuri kwa sababu tunaanza kuona ile ladha ya mpira, na ndio maana tunakuja kuangalia mpira. Si wapenzi wa mpira kawaida tunakuja kuangalia mpira. Timu sio mbaya, ni timu nzuri, lakini mimi nachosikitika tu kwamba KMC sikutarajia kama ingekuwa ina ubora mdogo kama nilivyouona. Nilitegemea wangeweza wakaleta ushindani, pengine wangefungwa goli moja katika ule ukweli kabisa. Kwa kiwango cha Simba tulikuwa tunategemea KMC wangeweza wakafungwa goli moja au mbili, lakini kufungwa goli 4 ni madhaifu. Tunamuona Simba anakuja na sisi tunafurahi kwamba unajua hakuna Yanga bila Simba. Lakini bado sisi tuko juu kwa sababu wao wamepoteza game moja ambayo tulicheza nao, wana draw na wali draw hapa hapa na wagosi wa kaya wale wazee wa mapenzi wa wapi kule wa Tanga, ila sisi tuliwafunga. Sasa tuna uhakika kwamba sisi tumepoteza game moja ambayo tulipoteza game, wanauliza Yanga hii utaifungaje? Yanga utaifunga ikiwa na wachezaji pungufu. Tulikuwa pungufu kwa makosa ya mchezaji wetu ambaye hakucheza mpira, mlimcheza mtu, ndio mchezo wa mpira. Kwa sababu pale alikuwa anaokoa goli, lingekuwa goli la kaokoa basi imekuwa bahati mbaya, akapigwa umeme. Kwa hiyo Yanga hii unaifungaje? Ni pale ambapo kuna wachezaji 10 ndani, kwa maana Diarra na wachezaji 9 hapo unaifunga Yanga.
Kwa hiyo ndio jibu sahihi la lile swali kwamba Yanga hii inafungwaje.
Unaifungaje? Ni pale ambapo tunakuwa na wachezaji pungufu ndani. Akipungua mmoja, una uwezo angalau wa kutufunga goli moja. Ila sisi hapa akipungua mchezaji mmoja tutandika mtu magoli 6. Kama mnakumbuka mabingwa wenzetu wale wa Vital O, tuliwapiga magoli 6 baada ya kutupungukiwa mchezaji mmoja. Kwa hiyo wenzetu akipungukiwa mchezaji mmoja si magoli 6, ila sisi hapa tukipungukiwa mchezaji mmoja ni goli moja tu. Yanga ndio timu bora duniani kwa sababu ilikuwa imecheza mechi 14 bila kufungwa goli hata moja, ilikuwa na clean sheet. Hatukufungwa mchezo hata mmoja, lakini vile vile hatukuingiziwa goli hata moja. Kwa goli la kwanza tumefungwa na Azam, ambapo tunasema kwamba sometime hii nchi yetu lazima tuifanye iwe na furaha. Unajua sisi tulivyofungwa na Azam, Simba wamefly, ukiangalia Azam wamefly, lakini na wale mabingwa wa Ethiopia wale nao watakuwa wamefly. Na mabingwa wa Burundi nao wanakuwa wamefly. Lakini na zile timu zote 8 tulizozipiga zile, ikiwemo na hawa ndugu zetu wa KMC nao wanafly.
Nao wanafurahi.
Kwa hiyo tumeitengenezea furaha Tanzania, na Mama Samia anataka tuwe na nchi yenye furaha. Kwa hiyo sisi kuendelea kufunga funga tulikuwa tunawasononesha wengi, kuanzia mabingwa wa soka nchini Ethiopia, mabingwa wa soka nchini Burundi, lakini hizi timu zote 8 tulikuwa zinakosa amani. Kwa hiyo tuache nao wapate la kuongea, tumewatanguliza kwa baskeli ya miti, kesho tunarudia kwenye ubingwa wetu.
Ambao ni hawa hapa, si ndio?
Hawa mabwana hao.
Bwana, unasikia?
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. 4-0 zimetosha.
Bwana, huo ndio utabiri wangu kabla ya game haijaanza. Nilisema endapo KMC atakuja kwa kutudharau, kuidharau Simba kwa sababu ilitoa suluhu ya goli 2-2 na Coastal Union, wataumia. Na nikawaambia kabisa kama hawatakuja na discipline watapigwa goli 4-0, na namshukuru Mwenyezi Mungu imetokea hiyo 4-0.
Kwa hiyo ubaya ubwela unaendelea.
Ubaya ubwela unaendelea.
Hakuna cha kuongeza.
Ubaya ubwela unaendelea.
Maneno machache, vitendo uwanjani.
Ukijichanganya unalo.
Unalo.
Baba.
Bwana, mimi nikushukuru, tukutane mchezo unaofuata dhidi ya Pamba kama sikosei, si ndio?
Pamba hiyo ni Mwanza hiyo. Ajipange vizuri. Akija kwa discipline na sisi tutaenda kwa discipline. Akija kwa kudharau tutamuonyeshea ubaya ubwela ukoje.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naambiwa hapa kuna dada yetu naye amesafiri kutokea mkoa gani? Kwema?
Tanga kwema kabisa.
Tanga. Kule kule.
Tanga hiyo Kabuku hapo.
Umeifuata Simba yako. Na mmeondoka na alama 3 goli 4.
Kabisa kabisa. Kabisa, na bado mwendo unaendelea.
Ulitegemea kwanza?
Nilitegemea kwa kuwa sasa hivi mnyama amerudi.
Hakuna wasiwasi wowote kabisa kabisa.
Kwa hiyo hizi 4-3 zitakuwa endelevu.
Yaani mwendo wa vipigo tu. Bado mpaka 7 tutawapiga tu.
Huo uwezekano upo.
Uwezekano upo kabisa.
Nani amekufurahisha hasa kwenye ushindi wa goli 4 leo kwa maana miongoni mwa wachezaji wako?
Yaani mimi ambaye amenifurahisha wa mwisho kabisa ni Awa. Baada ya huyu golikipa kuteleza kujifanya amedondoka, kazi imemshinda, akapigwa kipigo asichokitegemea. Nimefurahi sana sana kabisa.
Umefurahi sana. Kwa hiyo burudani kabisa mwana Simba.
Burudani kabisa, sina hata wasiwasi kabisa. Mimi pamoja na watu wangu wa Tanga Kabuku. Mimi natokea Kabuku. Kwa majina naitwa MC Pasua Kichwa. Ukipenda unaweza kuniita jeshi la mtu mmoja. Mwanadada ambaye najikubali na ninaipenda Simba na ninaikubali.
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, karibu Tanga. Mbosso alipotea, sijui wewe ukija.
Siwezi kupotea. Niko vizuri.
Asante, karibu sana.
Bwana, hiko ndicho ambacho kinaendelea hapa KMC.